Katika kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Subukia, kundi la wanawake kutoka kanisa la Anglikana la St. Mary Mbongoini wamechukua hatua ya kujenga kanisa la kudumu ili kufikia kizazi kijacho. Licha ya ugumu wa kazi hiyo, wanawake hao wenye umri wa kati ya miaka 60 na 80 hivi hukutana kila Alhamisi ili kusaidia kubeba vifaa vya ujenzi na kutekeleza majukumu mengine. Kutokana na changamoto za kifedha zinazozingira mradi huo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge ana maelezo ya kina.
Katika kijiji cha Kanyotu, Subukia, kaunti ya Nakuru, maajuza waliozidi umri wa miaka 60 wanakiuka matarajio ya wengi kwa kushiriki katika kujenga kanisa la kudumu.
Wamama wenye tunafanya kazi hapa pamoja na wao sana sana na wenye they are very active ni kutoka age 60 to 82. Kila Thursday wamama wenye tunaweza kufika hapa ni kama wamama 8, juu congregation tuko wote 16.
Na vijana wamepotelea kwa pombe, tutawafanya nini? Hatuwezi kuwapiga, wako na ndevu, wengine ni wakubwa kuliko sisi, si wataumiza sisi. Sasa tujikokote, tuje kazi ya Bwana.
Kina mama hawa wamekuwa wakikongamana hapa kila Alhamisi tangu Januari mwaka huu, na pindi wanapofika, kila mmoja hujihusisha popote, iwe ni kubeba mawe ya ujenzi au hata kuvunja mawe hayo kuwa kokoto. Yote tisa, msukumo wao ni mkubwa zaidi.
Lazima tuachanie kazi. Sisi tunajenga, wengine watakuja waingie, waseme akina shosho akina maito ndio walijenga.
Niko na 64 years na kile tu nasikia anga kinaniwezanga kidogo. Unajua mgongo ya wamama sio, haina nguvu sana. Jioni nikifika nikioga nasikia saa ingine mgongo haitaki kuinuka, naenda kama nimeinama kiasi hivi, lakini after kulala na kupumzika na kukula na kushiba, asubuhi mi niko sawa tu.
Lengo lao ni kuhama kutoka maabadi haya ambayo wamekuwa wakitumia tangu mwaka wa 1982 walipopewa na mishonari. Walinunua kipande hiki cha ardhi mwaka wa 2018 na wakakusanya shilingi 440,000 ambazo walitumia kununua vifaa vya ujenzi. Na baada ya kusubiri kwa muda, waliamua kuanza ujenzi huu mwanzo wa mwaka huu.
For 2 months tumekuwa tukiweka mchanga juu sisi ni wamama, wazee ni yule mzee ako pale, vijana wazee ni hao wawili.
Lakini mimi huja hapa kila wakati hawa wanafanya, na mimi najaribu tu kufanya vile Mungu ameniwezesha kufanya, kuinua mawe kupeleka huko, kupiga kokoto, hiyo yote mimi nafanya.
Hata hii mawe ni sisi tulikuwa tunaenda huko msituni tunaweka kwa trakta mawe mawe, halafu tunakuja unaniona napanda kwa trakta juu.
Wakati baadhi ya kina mama wanajitosa kwenye mjengo, wengine kama Ann mwenye umri wa miaka 79 huandaa mankuli jikoni kabla ya kurudi kuwasaidia na ujenzi. Kulingana nao, mradi huu utawagharimu shilingi milioni 3. Maendeleo walioafikia yanaweza kuonekana kuwa madogo kwa mgeni, lakini kwao haya ni matunda ya hatua ya imani. Wanatumai kupata usaidizi kukamilisha mradi huu walioanza miaka 7 iliyopita.
Juu kama tungekuwa na ile ujuzi hatungeitikia hii mawe ipande mpaka hapa. Tungeomba to level our ground ili to minimize the cost, lakini hatukujua.
Wanawake hawa wanaeleza kwamba hawajengi tu kanisa, bali wanaweka msingi wa imani kwa matumaini kwamba utadumu hata kwa vizazi vijavyo. Ruth Sarmui Chesenge, NTV, Nakuru.